Mpaka leo tuko mahali hapa. Amen. Na leo tena nataka tuendelee mahali ambapo tulikuwa tumeishia, kutengua matukio ya kichawi. Kila mwaka unaouona huwa unakuwa na matukio yake. Hebu sema, kila mwaka unaouona huwa unakuwa na matukio. Unakuwa na nini jamani? Kila mwaka unaouona huwa unakuwa na matukio. Na matukio huwa yanaandaliwa. Hebu sema, matukio huwa yanaandaliwa. Tulianza kwa kujifunza jambo la kwanza kwenye kitabu cha Ayubu. Kwa haraka haraka sitasoma, lakini nataka tupate maana halisi. Tulianza kuona Ayubu alipopata matukio, magonjwa, alipoumwa na baadaye akapoteza watoto, akavamiwa Ayubu na watu wanaitwa Waseba, lakini lile tukio lilikuwa limeanzia rohoni. Hebu sema amen. Amen. Na mimi nikwambie jambo moja, unapokuja ibadani mahali hapa, unapokuja unaomba kwa bidii. Hebu sema amen. Unapoomba kwa bidii, kuna jambo Mungu analifanya kwenye maisha yako. Nikwambie, hakuna chochote, yani hata kuishi kwenyewe tunahitaji nguvu. Kuishi kwenyewe tunahitaji tupambane. Sijui umenielewa? Kuishi tunahitaji tufanye nini? Tupambane. Kuna watu hawataki tuishi. Kabla hatujaendelea, ngoja nikupe shuhuda moja. Nina mtu mmoja tulikuja, aliokoka. Huyu kaka aliokoka alikuwa na miaka hiyo, nilikuwa mimi simjui, nilikuwa ni mdogo sana. Nilikuwa mdogo sana. Nilikuwa almost kama ni primary, yes, ni primary. Alikuwa ni tajiri mkubwa sana kwenye eneo lile tulilokuwa nalo. Alikuwa ni tajiri mkubwa, mwenye mali, mwenye kila gari linalotokea ndani ya mwaka huo. Jambo la kwanza, ukimkuta mtu ananunua gari ambalo limetengenezwa mwaka huo, ujue huyu mtu alikuwa ni tajiri kweli kweli. Hebu sema amen. Amen. Kuna kipindi kimoja akaja akaokoka. Alipookoka kuna masharti alikeuka. Alipokeuka yale masharti ilikuwa hivi. Ilikuwa inatakiwa kila anapomaliza, anapokusanya, ameuza baa, amefanya mambo yake yote, biashara zake zote, yale mapato yote yanayopatikana yanatakiwa yanachukuliwa yote yale mapato yanapelekwa, anayachukua yeye, anakata sehemu ya 10 ya fungu la 10. Yani anatumia nguvu za giza, lakini anakata mapato yake ya sehemu ya 10 anapeleka makaburini. Na anaambiwa unapopeleka makaburini unafika unaweka tu kwenye makaburi alafu unatoka. Yani huruhusi kuangalia hela amechukua nani, huruhusi kuangalia kitu gani kinachopokea fedha. Akaja akaokoka. Kuna kipindi ambacho hakufanikiwa kupeleka fungu la 10 ndani ya miezi miwili. Haleluya. Muulize mwenzio, una miezi mingapi hujapeleka fungu la 10? Akikwambia ni mwezi, mwambie tungekuwa uchawini tungekuwa tumeshakuua wewe. Ingekuwa uchawini tayari ungekuwa umeshafanya nini? Umeshaenda, kwa sababu umeshakeuka nini? Masharti. Angalia huyu mtu akasema, mimi nilikuwa na uwezo nikifika mahali natoa fungu langu la 10 kila mwezi. Yaani mapato, anauza mabaa, ana kila kitu, anachukua mapato yake mwisho wa mwezi anayapeleka. Nikamwambia, hivi ilikuwaje mpaka ukapanda juu? Akasema hivi, jambo la kwanza nilipelekwa mahali ambapo penye moto. Hebu sema amen. Anasema ili azindikwe, ili awe tajiri, jambo la kwanza alipelekwa sehemu yenye moto, na ule moto, chumba chenye joto kina mikaa ya moto mle ndani. Ukienda kwenye makabila ya wenzetu wa Kinga, wa Bena, wa Hehe, kule kuna muda fulani unaweza ukapita jua lisitokee, yani siku nzima. Ina maana watu wengi unakuta wanakuwa wana vijiko wanakuwa navyo. Hebu sema amen. Au ukikuta wanafunzi wanaenda shuleni, tunatengeneza, kuna hivi vikopo vya kutengenezea, vinachukua vya kulandia mbao vile vinakuwa vina rangi. Inaitwa nini mzamizi? Nini? Ile rangi ya kupaka kwenye kitanda, vile vikopo. Vanish, yes. Mzee Hamisi umeishi wapi mzee? Vanish. Tunachukua zile vanish, unatoboa matobo mengi, unaweka mkaa mle ndani, alafu unakuwa ukizungusha hivi linatengeneza joto. Kwa hiyo ukienda nacho shuleni unakaa unaota. Ina maana ile sehemu ni ya baridi. Anasema aliingizwa kwenye chumba ambacho kilikuwa kina moto mwingi, kina mikaa mingi na kilikuwa joto lake ni kali. Anasema alipokaa akaanza kufanyiwa kitu kinaitwa albadi, yani anasomewa dua zote. Ye kazi yake ni kuitikia amina kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 9. Yani shehe anasoma, baadaye anaitikia tu amina. Joto ni kali, alafu shehe amekaa nje anamwambia hivi, Ukae humo ndani kwenye hicho chumba, mimi nitakuwa nikisoma, wewe unaitikia amina. Anasema anasoma, jamaa anaitikia amina, soma amina, soma amina, soma amina. Anamsomea dua, yeye anaitikia amina, amina, amina. Anasema baada ya muda, ilipofika muda wa saa 9 akatolewa, ana sweti hali manusu, anataka karibia na kufa. Akasema nikapelekwa tena juu ya mti, nikawekwa juu ya mti, nikasomewa dua. Baada ya kusomewa dua, yani ni masharti mengi tunajifunza hivi. Kwa mfano kama huyu mtu amekaa amejifukiza kwenye joto, amehatarisha maisha yake, alafu Mkristo unataka umiliki kirahisi rahisi, ni jambo ambalo haliwezekani. Lazima kwanza ulipe gharama, na gharama yenyewe unailipa hapa ambapo umekuja kwa jina la Yesu. Yaani unapokuja, unapoomba, kuna jambo linatokea linawatetemesha wachawi, na tutazuia matukio yao, kwa sababu matukio wao huwa wanayaandaa, wanasema maneno. Mimi nawaagiza wanangu, na wewe leo sema maneno kwa jina la Yesu. Yaani usiache, sema maneno. Hebu sema amen. Sasa kwa nini kuna umuhimu wa kuombea? Andika mambo muhimu ya kuombea mwisho wa mwaka huu. Mambo muhimu, nitengeneze mic haraka. Mambo muhimu ya kuombea mwisho wa mwaka huu. Jambo la kwanza ambalo tunataka Mungu tumwambie Mungu atuepushe na magonjwa yanayotumwa kichawi. Hebu sema amen. Mungu atuepushe na magonjwa yanayotumwa kichawi. Na tutapata uthibitisho kwenye maandiko kwenye kitabu cha Ayubu 1 mstari wa 2. Naomba tena jambo la pili, andika kuomba roho ya mauti iondoke katika familia. Roho ya mauti iondoke katika familia. Ili kwa kuweka msingi, naomba tena nisome ili andiko wa Ayubu sura ya kwanza, Ayubu sura ya 2 na mstari wa kwanza. Tuangalie pigo kwa afya la Ayubu. Biblia inasema kwenye mstari wa kwanza inasema, tena kulikuwa siku hao wana wa Mungu walipokwenda kujihudhurisha mbele za Bwana, naye Shetani akaenda kati yao ili ajihudhurishe mbele za Bwana. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi? Shetani akajibu akasema, ninatoka katika kuzunguka zunguka duniani na katika kutembea tembea huko na huko na humo. Mstari wa 3, Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu, mwelekevu, mwenye kumcha Mungu na kuepukana na uovu. Na yeye sasa anashikamana kwa utimilifu wake, ujapokuwa ulinichochea juu yake ili nimwangamize. Shetani akamjibu Bwana akasema, ngozi kwa ngozi, nami yote niliyo nayo mtu anayatoa kwa ajili ya uhai wake. Lakini sasa nyosha mkono wako uuguse mfupa wake wa nyama yake, naye atakukufuru mbele zako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yeye yumo mkononi mwako, lakini tunza uhai wake. Basi Shetani akaenda mbele ya uso wa Bwana, akampiga Ayubu majipu mabaya tangu wayo wa mguu hata utosi wa kichwani. Naye akashika kigai na kujikuna, akaketi majivuni. Hebu sema amen. Nimekusomea ile andiko ili tupate maana. Hebu naomba nitafutie betri. Shika. Nitafutie betri, zile betri nilinunua mpya. Majeshi, majeshi. Yako wapi majeshi? Tunamwangalia huyu ni Ayubu. Ayubu kikatokea kikao mahali. Hebu sema kikao. Kile kikao kilipotokea kina lengo la kumwangamiza, lakini kile kikao kimeanzia rohoni. Na kilipoanzia rohoni, baadaye shetani akapewa ruhusa ya kwenda kumgusa Ayubu. Alipofika akamgusa Ayubu, na Ayubu akapigwa majipu kuanzia kichwani mpaka kwenye unyayo. Na Biblia inasema alikuwa anakaa katika hali ya kujikuna. Hebu sema amen. Alikuwa anakaa katika hali ya kujikuna, yani anajikuna, anajikuna, anajikuna. Ina maana magonjwa haya kwake yeye yalikuwa yamezidi. Lakini lengo na madhumuni ninachotaka kukwambia, angalia kilichotokea hapa. Ina maana hili jambo lilianzia rohoni, kikao kilijadilika. Baada ya muda Ayubu akapata matatizo ambayo mtu amekaa rohoni yakatokea mwilini. Iko hivi, kuna mtu mmoja anaitwa Daudi. Daudi kipindi kimoja alikuwa ameenda kupeleka chakula, kulikuwa kuna vita. Alipofika kupeleka chakula, alipofika mahala pale akakuta kuna watu wanapigana, kuna mtu anaitwa Goliati. Hebu sema Goliati. Yule Goliati kazi yake ilikuwa ni kutukana. Anatukana watu wa Mungu.
Kuanzia asubuhi mpaka jioni, kazi yake ni kutukana, ni kutukana. Yule mtoto akawa ni Ayubu, tuseme ni kijana mdogo, akawa amepeleka chakula. Alipofika akaangalia, je, hivi huyu ni nani ambaye anatukana majeshi ya Bwana? Na Daudi alikuwa ni kijana mdogo, lakini baada ya hapo akauliza, hivi nani mtu atakayempiga Goliati atapata nini? Akaambiwa, Bwana, kuna vitu ambavyo utapata, utamuoa mtoto wa mfalme. Hebu sema amen. Angalia sasa, wakati anaambiwa utamuoa mtoto wa mfalme, akaingia vitani, lengo na madhumuni apigane, na akipigana anatakiwa atoke na ushindi. Yaani anapopigana anajua nikipigana hii vita nitakapoimaliza mimi nitatoka na ushindi, na nikitoka na ushindi basi nitamchukua huyu dada na atakuwa mke wangu mimi. Ina maana Daudi anapopigana vita alikuwa anajua bwana, mimi natakiwa kushinda, na nikishinda zawadi yangu ni hii. Lakini baadaye mtu ambaye alitakiwa amuozeshe hakumuozesha, akamwambia Bwana, inabidi uniletee magovi, hebu sema amen, ya wanaume wa Filisti, nenda vitani kapigane, na utakapoenda kupigana niletee kiasi kadhaa, na utakapofanikiwa kushinda ndipo nitakapokupa. Na lakini yule baba hakuwa na nia hiyo kwamba aende kule kwa Wafilisti apigane ashinde. Lengo na mazumuni anataka aende kwa Wafilisti akapigane, akipigwa awe ishu yake imeishia pale. Ina maana kumbe adui kuna muda mwingine anaweza akakutengenezea mtego, ukawa una wazo Mungu akujibu jambo fulani, ila ukajikuta umepewa, lakini ndani yake lina mtego. Unajua bwana, mtu ameandaa, anasema huyu ombi lake huwa ni mume, ombi lake huwa ni mke, ombi lake huwa ni hiki. Unapewa, lakini unapewa ndani yake umebebeshwa mzigo wa mauti bila wewe kujua. Unapewa mkopo, lakini mkopo wenye manuizo, na ulikuwa una maombi ya kupata mkopo, baadaye ule mkopo unakupelekea mautini. Ndivyo inavyokuwa. Wanaandaa, wanaanzia mbali, wanasema ili tumpate inabidi tuanzie kwanza rohoni, lakini rohoni kwetu tutaka kuanzia, tutatuma mtu anahitaji nini, anahitaji ndoa, anahitaji uchumi, basi pelekeni uchumi, pelekeni mme. Lakini mme anayekuja amebeba mauti. Hebu sema kwa jina la Yesu, yeyote yule aliyebeba mauti yangu ninaagiza apotee kwa jina la Yesu. Sitakufa kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Hebu sema sitakufa, sifi leo, sifi kesho, kwa jina la Yesu. Mabaya yote yaliyoandaliwa hayataniua mimi kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Ngoja nikupe kisa kimoja. Leo nilikuwa nimekaa asubuhi kama saa mbili hivi, nikapokea simu moja. Akaniambia simu, akanipigia mtu mchungaji fulani, kanisa fulani kubwa kabisa. Akanipigia simu akaniambia, mchungaji, nataka nisafiri, naenda sehemu fulani mbali kidogo. Baada ya muda akanipigia mama mchungaji, akaniambia, mchungaji, naomba unishauri, nataka nawaza nifanye jambo fulani. Nikamwambia jambo gani, niambie. Akaniambia, unaponiona hapa mimi mchungaji huyu unayemuona, baba yetu huyu ambaye unamuona hapa, yule mama wana watoto watatu, wanne, yes, wanne. Watoto wanne wote sio wa mchungaji, mtoto mmoja ndo wa mchungaji, na katoto ka mchungaji ni ka kwanza, wale wengine wote sio wake. Na anasema hivi, nilifikia kuna muda nikatamani niondoke niende mbali. Mchungaji, nishauri nifanyaje? Nimwambie huyu baba kwamba mchungaji, hawa watoto ulionao wote sio wa kwako, wa kwako ni yule wa kwanza. Na yule baba amehangaika, wameanza kanisa pamoja, kanisa limekuwa, ila mama amezaa na mshirika ndani ya kanisa. Hebu sema amen. Amezaa na mshirika ndani ya kanisa, na lengo lake ili afiche aibu, kwa sababu ni aibu hiyo, ni aibu kubwa. Bora tukio lingetokea sehemu nyingine, sio kwa mchungaji, alafu sio kajamaa kanakokaa kanisani, si unaua hapo? Haleluya! Hata kama mimi navaa mabawa nge baba utavaje mabawa, utayajua ya kiroho. Haleluya. Nifanyaje? Nikamwambia kwani uko unawazaje? Akasema mimi samahani, naomba nitubu na ninasikia moyo wa kutubu ndani yako. Nikamwambia sema. Akasema nilikuwa na mpango nimnyweshe sumu mchungaji. Umnyweshe sumu mchungaji ili nini? Ili afute ushahidi. Issue ni kufuta. Hivi unajua kuna muda mtu anakufanyia tu, sio wote wanaofiwa na wanaume amekufa mwenyewe tu. Ili kufuta nini? Ushahidi, ili huduma ife pale, aondoke, ili huduma aje arisi mwingine, kwa sababu hawezi akasema tuache kanisa kwa sababu nimezaa na kijana fulani ndani ya kanisa. Nikamwambia funika macho nikuombee. Kumwapisha kuna pepo mle ndani.
Nimetupa simu, nasikia tu unataka uangalie, unataka tumepanga tumuue huyu mchungaji, tunataka tumuue, tunataka tumuue mchungaji. Mpaka sasa hivi sijamwambia kwamba kule ndani ulicho nacho sicho kitu, ni kitu cha kuzimu. Nikwambie, unaweza kupewa mwanaume, ila mwanaume yule ameandikiwa akumalize. Nasema hivi, atakapokuja ndani ya mwaka huu afagiwe na moto kwa jina la Yesu. Nasema akae mbali kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Mwanaume yeyote anayekuletea vita, analeta vita, anavamia mahusiano ya watu ili ulogwe mwanangu na kuchomoa kwenye orodha ya kulogwa kwa jina la Yesu. Hata kama akitoka nje ya ndoa aende mbali, alete vita ndani yako. Nasema mwanangu hautastawi, nasema stawi, nasema stawi, shinda vita tena, wasio tena. Haleluya, haleluya. Hautakufa wewe. Hebu sema sitakufa. Hebu sema sitakufa. Hakuna jambo baya, ndoa ni jambo lingine. Hebu sema amen. Mwanaume anaweza akavuviwa tu na uvuvio aende nje ya ndoa ili aje dada mwenye roho mbaya auwe watoto wako, auwe akuue hata wewe, na wewe mwenyewe pasipokujua unawaza inakuwaje. Nikwambie sio sifa, hatujui mawazo alionayo yule, na ndio maana sisi tunatakiwa tujikinge. Tutajikingaje? Tutawasha moto, tutasema sitakufa. Ukisema utakufa, akituma kombora lake na liamuru lirudi lilikotoka, na liamuru lirudi lilikotoka, nasema lirejee lilikotoka kwa jina la Yesu. Haleluya! Mwanangu, kwenye mtego uliopewa wa mauti, wewe umesha kupita kwa jina la Yesu. Haleluya, haleluya. Leo nasema nikiwa nimejaa uvuvio wa Roho Mtakatifu ya kwamba kuna mwanangu hapa umefikia hatua mbaya, fedha zimeisha, kodi imeisha, matatizo yamekuwa mengi, mwanaume haeleweki. Nasema hivi, atokee mtu atakayebadilisha historia yako. Nasema historia iende ibadilike baada ya semina hii. Nasema fedha ipatikane baada ya semina hii, na yeyote yule aliyepiga dawa kwenye familia yako na iamuru ile dawa ikose nguvu kwa jina la Yesu. Wewe usonge mbele kwa jina la Yesu. Haleluya! Hebu sema sitakufa mimi. Hebu sema sitakufa kwa jina la Yesu. Sitapata kisukari kwa damu ya Yesu. Hebu sema naachia moto kisukari chochote, kwa chochote na kiagiza na kifungasha na kirudisha kwao kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Ina maana huyu baba asinge leo asingeniambia yule, ina maana kumbe kuna tukio lingempata. Baba wa watu angerudi angesema la baba baba baba, angepewa sumu yule baba angekufa. Ina maana kumbe ni mpango wa adui. Adui anajua una uhitaji sana wa ndoa, anajua una uhitaji sana wa fedha, anakuingiza kwenye chama ambacho kitafilisika. Nikwambie maandalizi yalishapangwa tayari mwanangu. Kuna wachawi walishaangalia kikundi chenu mnakoelekea. Yule anayeshika fedha ameshapigwa tayari. Hebu sema hatopigwa. Hebu sema hatopigwa. Hebu sema mama yangu hatopigwa kwa jina la Yesu. Iko hivi, usipofanya hivyo, ngoja nikwambie jambo moja. Mtu yoyote kwenye familia yenu mwenye roho nzuri huwa hawasurvive. Ila wale wasiokuwa na roho nzuri huwa wanasurvive. Sisi tumeelewana? Unaweza akapatikana baba mdogo anayejali mpaka watoto wa baba mkubwa. Anawapa fedha, anawasomesha, anawajali, anawakea, yaani kila kitu anahakikisha. Mkifaulu anafuatilia masomo, mkifeli anafuatilia, anawatafutia kazi hata gereji. Hao watu huwa hawaishi. Hawaishi kwa sababu gani? Kuna wachawi huwa wanaangalia kwamba huyu hataki kupewa msaada. Ndio maana kaka yule mzuri anayewapenda wote alioa mwanamke ambaye hawapendi nyie. Tokea hapo mstari ukaishi, na alipofosi akafa. Sio, umeelewa? Ina maana adui anajua wewe msaada wako wewe Noeli upo kwa huyu, basi huyu msaada huyu mimi nimpe mtu mwingine, nikimpa mtu mwingine natengeneza mauti. Yaani tunatembea kwenye mchoro tayari, yaani wa adui. Unatembea kwenye mchoro wa adui pasipo wewe mwenyewe hata kujua. Na mwingine unatembea hapa, ila kumbe nyuma yako tayari kuna bango kwamba wewe baada ya muda utapata ugonjwa huu, baada ya muda utapata ugonjwa huu, utalazwa, utapigwa stroke. Na ndio maana kuna watu wengine, angalia misiba ya design kama hii. Msiba anakufa mtu mmoja, mnakufa watatu, wanne, watano ndani ya familia. Unasikia mtu anasema amefariki, amepata ajali, mnapata pressure, mnasema amekufa kwa sababu gani? Yaani tunaumia sana. Ile mnaumia, mtu asikie amepata stroke, mwingine amekufa, amesindikiza. Ina maana wachawi wanajua pressure yako wewe walishaipandishaga tayari. Hebu sema amen. Iko hivi, pressure yako inatengenezwa tayari.
Wanaitengeneza kama ni kupanda inapanda, inafika ile hali ya hatari ambacho ukiambiwa kitu chochote unapotea. Wanapandisha na mwingine ndani ya familia, zile nguzo muhimu wanapandisha na huyu mwenye kipato anapandisha na pressure, huyu mwingine naye ana pressure, mama naye anapandisha na pressure, shangazi naye anapandisha na pressure. Alafu akipewa taarifa ya msiba unakuta wanakufa watatu, wanne, watano, wewe unasema alikuwa amekufa mmoja, target ilikuwa ni wote. Nasema hivi, kwenye familia yenu unachomoa kaka zako, nachomoa shangazi zako, nachomoa wote kwa jina la Yesu. Hatakufa mtu kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu sema amen. Mimi ni mchungaji ambaye Mungu amenipaka mafuta kuwabeba wote. Hebu sema amen. Aliyechoka inabidi uinuke tena tuendelee na safari. Uliyenuna inabidi ucheke tena ili tuendelee tena na safari. Yaani Mungu ametupaka mafuta design kama hiyo. Hata kama uwe mzito namna gani, nakwambia tutakubeba vile vile kwa jina la Yesu. Haleluya. Hata kama ulijisema vibaya, tutakubeba vile vile kwa jina la Yesu. Mungu ametupaka mafuta kwa ajili ya hiyo kazi. Tunapita mautini. Wana wa Asa tunapita mautini. Waimbaji tunapita mautini. Mashetani tunapita mautini. Hatutakufa, nakataa, hatutazika mtoto yoyote, nakataa, hatutazika bibi yoyote, nakataa kwa jina la Yesu. Na achilia ustawi. Kinga za mwili mwanangu za kwako zikae kubwa kwa jina la Yesu. Naziongeza kwa jina la Yesu. Naziongeza kwa jina la Yesu. Ziongezeke kwa jina la Yesu. Ndoa iliyokaribia kufa na itie uhai kwa jina la Yesu. Naagiza ustawi kwa damu ya Yesu Kristo. Haleluya. Hebu sema kuanzia sasa, mauti yoyote naifungasha yote. Hebu sema nafungasha mauti yoyote, kaa mbali na mimi kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Hebu mpigie Yesu makofi makubwa. Tumekuja hapa kwa ajili ya kazi. Hebu sema kazi. Naomba tuangalie pamoja. Tuangalie kitabu cha Mathayo sura ya 2 mstari wa 2, Mathayo sura ya 2 mstari wa kwanza. Biblia inasema Yesu alipozaliwa katika Bethlehemu ya Uyahudi zamani za mfalme Herode, na tazama mamajusi wa mashariki walifika Yerusalemu wakisema, yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Biblia inasema yuko wapi aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Basi mfalme Herode aliposikia habari alifadhaika, na Yerusalemu pia pamoja naye. Akakusanya wakuu wa makuhani wote na waandishi na watu wote, wakatafuta habari kwao, Kristo kazaliwa wapi? Hii ni habari ya Yesu. Hebu sema Yesu. Yesu anazaliwa, wachawi wameshaona nyota ya Yesu kabla hajazaliwa. Sisi tumeelewana? Nyota ya Yesu imeonekana kabla hajafanya nini? Hajazaliwa. Mipango ya kuangamizwa imeshapangwa kabla hajazaliwa. Unajiuliza, Herode, kwa nini unapanga mipango mapema? Kwa sababu huyu mtoto mpaka aje kuwa mfalme, wewe tayari utakuwa umeshakufa. Herode anakataa. Anasema Bwana, hapana. Nyie mnamuona kama hawezi kushika fedha, atashika fedha. Ndipo wachawi wanapokuangalia wewe. Wewe ukijiangalia unajiona huna chochote. Ukijiangalia unajiona mbona mimi nipo ndomo. Mwanangu, wewe haupo kawaida. Nasema hivi, haupo kawaida. Wewe unavyojiza wewe unasema mimi mbona na chumba kimoja, mbona mimi na kang'ombe kamoja. Wachawi wenzio wakiangalia hawaoni kang'ombe kamoja, wanaona pale wewe ni mfanyabiashara mkubwa. Wakiangalia pale hawakuoni kama wewe ni muuza duka tu peke yake, wanakuona utakuwa na supermarket ya kwako. Wanaandaa matukio. Hebu sema amen. Wanaandaa matukio, linatumwa pepo, linakaa ndani kwenye kifua, linaamua leo kifua kibane kisibane, linaamua leo ufe usife, linaamua leo uishi miaka mingapi au miaka mingapi usiishi, linaamua kwa sababu kesho imeshachunguliwa. Nikwambie wanangu, vita tulionayo ni kwa sababu ya kesho. Usiangalie wachawi, watu hawalipendi hili kanisa, wanaangalia kesho tutakavyomiminika hapa. Yaani wanaangalia wakichungulia hivi kwenye maisha yao ya kiroho, wanasema tunamuona Emma anakuja kuwa mtu wa tofauti, tupige kile kitu kinachomtofautisha. Nasema hivi, hawatakupiga. Hebu sema hawatanipiga. Ina maana tukio hili linaandaliwa, Yesu hata hajui anazaliwa. Ina maana Yesu anaweza kuzaliwa, tukio limeshaandaliwa. Kumbe Yesu angezaliwa kumfanya kuwa kilema, angekuwa pale pale. Inatupa fundisho kwamba unaweza kushika mimba, lakini wachawi wanaweza kuchungulia ile mimba wakatoa matoto mazezeta mle ndani. Hakuna mtu anayependa mtoto zezeta, hakuna. Naye anapenda hapo tumuombee apate. Unazaa mtoto anatema udenda, Anafanya unamwambia haya 1 jumlisha 1, anakwambia 1 jumlisha 1 ni 11. Hakuna mtu anayependa mtoto na hivyo. Hakuna mtoto ambaye unapenda, unazaa mtoto amenyoka hivi, kembamba, kana kilo 1, kana hata nusu kilo, kako hivi. Kwanza ukitoka tu unajutia mwenyewe, unaumia mwenyewe. Mpaka madaktari wanakuambia bwana, hii kilo nusu hii tuna mashaka nayo hii. Hii tuna mashaka. Hakuna mtu anayependa. Ila kumbe wachawi wanaweza kugeuza hata kiumbe kilichopo ndani yako. Unaweza kuwa umebeba mtoto, ila mtoto ameshaliwa target tayari. Na wameshaandaa, wanajua mwaka huu liwe liwalo utapata mtoto. Wale wameshajipanga, ukipata wafanye nini? Nasema ukipata hawataharibu. Nasema ukipata hawataharibu kwa jina la Yesu. Nasema ukipata hawatatoa kwa jina la Yesu. Nasema ukipata hakuna magonjwa yatakayotokea. Sijui fungus nazifuta mbali kwa jina la Yesu. Sijui PID nazifuta mbali kwa jina la Yesu. Nasema nafuta mbali kwa jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Utashangaa unapata pia, unashangaa fungus hawa hapa. Unashangaa unapata PID, magonjwa ya ajabu ajabu. Daktari anakuambia magonjwa hili, gonjwa hili, gonjwa hili, gonjwa hili. Unashangaa ni kwa nini? Kwa sababu gani? Kumbe wameshaandaa. Nasema hivi, na sisi tunaenda nyuma yao. Tunaangalia wameshaandaa nini, tunafungua yale majalada, tunaangalia wameshaandaa nini. Wao usiangalie kwamba baba walitumia madawa, walikaa baharini, walikaa kwenye mito mikubwa. Hapana, tutatuma tu moto. Sisi tukituma moto unachoma kalenda zao, tukituma moto mapepo wanatoweka, tukituma tu moto vitu vinachomeka kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Ina maana unaweza kuzaa mtoto kilema, kumbe ameamriwa na mtu kabisa. Unazaa mtoto yani kichwa speaker, miguu mic, mpaka unaanza kujiuliza ni kwa nini, kwa sababu gani? Kumbe kitu kimeandaliwa. Ila watu wengi hatuelewagi, hatujui kwamba bwana, kumbe kitu hiki kinaweza kuandaliwa. Yesu akaandaliwa. Ukisoma kitabu cha Yeremia, Mungu anasema nalikufahamu na nilikutakasa. Angalia na Yesu, kipindi anazaliwa Yesu, Mungu akasema hivi, najua huyu Yusufu huyu ana matatizo yake. Nataka Yesu azaliwe pasipokuwa na baba. Jamaa anazaliwa hana baba, lakini shetani linamfuata. Sembuse wewe mwenye baba anaitwa Mihayo. Sembuse wewe mwenye baba ambaye anaitwa Sekigawa. Sembuse wewe mwenye baba anaitwa Maburunda. Sembuse wewe mwenye baba anaitwa Kinjekitile. Sembuse wewe mwenye baba anaitwa jina gani? Anaitwa Kijeba. Ushinde kufuata wewe. Yesu mwenyewe hana baba jamani, hana baba. Baba yake ni nani? Juu mbinguni na duniani ile amani, lakini machawi yanasema tufuate. Yanasema tufuate. Yameshaandaa jamani, tutafataje? Tutafata namna hii, tutapindisha mdomo wake. Atazaliwa mtoto mkono umeungamana, atazaliwa mtoto atavunjika mguu, atazaliwa mtoto, yani hatima zimeshaandaliwa. Ila na sisi tumekaa tunaombea tu leo hii na tumesahau, tumelogwa kabisa. Yani unakuta tunasema Mungu tujalie saa hata ya kufa kwetu. Tutakufaje? Watoto tumewaacha vilema? Hatutakufa bali tutaishi. Nasema hatutakufa bali tutaishi. Ukiweka hiyo moyoni mwako mwanangu, haulogeki. Ukisema sitakufa, hufi kweli kweli. Kuna mtu pia anawaza, baba, nikwambie, ukisema hufi haufi. Mwambie mwenzio, ukisema hufi hufi. Hey, mwingine mapenzi ya Mungu. Hizo sala hizo mimi nikikaa, hata tukikaa na wenzangu wale wenzangu na mimi, Baba yetu uliye mbinguni, jina lako utujalie neema, saa yani nakufa pale waga naruka. Utafikiri sitakufa, lakini nitamaliza mwendo nikiwa nimemaliza vyote. Amen. Kila mtu hapo utamaliza mwendo ukiwa umemaliza vyote. Hakuna sehemu yenye thamani sana kama makaburini, kwa sababu kuna baadhi ya watu wamekufa wanaibia ndani mwao, wamekufa na kanisa. Mtu hajalitoa kanisa. Kuna mtu amekufa anaweza kutengeneza gari ila hajatengeneza. Kuna mtu amekufa anatakiwa afungue maduka ila hajatengeneza. Ile vitu Mungu alivyomwekea vyote vimelala makaburini. Mwanangu wewe, mzigo wako lazima ufanye kazi. Nasema lazima ufanye kazi. Ule mzigo uliokaa nao ndani ule lazima ufanye kazi. Na uamshe leo kwa jina la Yesu. Nasema amka kwa jina la Yesu. Kila mtu hapa kuna mzigo upo ndani yako. Yale magonjwa, yale mapepo ndio yametumwa kwa ajili ya kuzuia. Sisi tumeelewana? Yale mapepo, ile nguvu ya giza Kuota unakimbizwa, kuota yani mambo ya ajabu, kuota unaingia kwenye siku zako, hutoi damu nyekundu, unatoa damu za ajabu ajabu tu kama ugolo, yani za ajabu ajabu. Kuna kiumbe tu ndo amekaa mle ndani, anachezea mfumo, anaamua kifua kibane, akisha kibana kifua, baada ya muda anaweka ugonjwa mwingine, na wewe umekaa unasema ni ugonjwa tu wa kawaida. Sio wa kawaida. Hebu sema sio wa kawaida. Hebu sema sio wa kawaida. Angalia huyu Yesu, Mungu, Biblia inasema hivi, wakakusanyikana ili waifate nyota ya Yesu, nao wakamwambia katika Bethlehemu ya Uyahudi, mstari wa 5, kwa maana ndiyo iliyoandikwa na nabii. Naomba niruke mstari wa 7, inasema kisha Herode akawaita wale mamajusi faragani, akapata kwao hakika ya muda tangu alipoonekana ile nyota. Akawapeleka Bethlehemu, akasema shikeni njia mkaulize sana mambo ya mtoto, mkiisha kumuona nileteeni habari ili mimi niende nimsujudie. Jamaa limesema hivi, Bwana, hebu nendeni mkaulizie. Wewe unauliziwa tatizo unabwatuka sana. Hebu sema amen. Unauliziwa ile ndoa inaendeleaje, unaimwaga yote. Kumbe mtu anayekuja kuulizia kuwa naye makini sana. Kuna mtu wachawi wengine hawawezi kuja moja kwa moja, ila wanakuja kwanza wanapeleleza, unaendeleaje, umeenda hospitali, unaendeleaje. Hivi unajua adui yule unayemjua kuwa ndo mchawi wako aliyekuloga, huyo hajakuloga. Adui ni yule ambaye haonekani. Hivi unajua adui mwenye nguvu ni yule ambaye haonekani. Ndo yule shoga yako yule, ndo yule bamdogo yule, ndo yule bibi yule, anajifanya mwema sana na ulishawahi kumuota, ila ukasema hapana, kwa sababu amenisomesha. Amekusomesha. Kuna vitu vya rohoni vinaendelea kati yako wewe na yeye. Nina mwanangu mmoja amekaa na bibi yake kuanzia utotoni mpaka ukubwani. Yule bibi ana watoto wake. Sasa wale wajukuu wamekaa nyumbani. Anampenda mjukuu mmoja, amechukua akili za wote ameweka kwa huyo mmoja anayempenda bibi yake. Alafu ukimwambia anasema bibi ni mtu mzuri sana, yani ni mwema, ametulea tukiwa wadogo, amefanya hivi tukiwa wadogo. Siku moja nikamuita pale godown, nikashangaa bibi yake anaongelea ndani. Ananiambia unanitafuta nini wewe? Tunatafutana tena, unanitafuta nini? Unataka kuharibu? Anasema bwana, tumehamisha akili, tumezipeleka mbali. Adui ni mtu wa jirani yako. Hebu sema amen. Ngoja nikupe kisa kingine. Kuna mwingine dada alishika mimba. Aliposhika mimba, mimba ikapotea kwa mazingira ya kutatanisha. Hiki kisa nishawahi kukisema. Mimba ikapotea kwa mazingira ya kutatanisha. Kumbe ndani pale anakaa na mtu anaitwa shangazi yake. Shangazi yake akachukua nguo ya ndani, mimba ikapotea. Mimba yani ilipotea kabisa hivi. Anasema mimba ilikuwa ina miezi miwili, mitatu, sita nadhani. Ikasema ikapotea. Ilipopotea haikuonekana. Kumbe mimba shangazi yake ameshahamisha. Yule shangazi kwa muda huo hana mimba. Yaani ukimwangalia yupo kawaida. Baadaye nipo Ibelansua tunamuombea, anasema mtoto wangu ni yuko fulani, yule shangazi yake ambaye amemlea ndo anazungumza ndani. Anasema nilihamisha mtoto na mtoto huyu unayemwona ndo yule pale ambaye alikuwa kwenye tumbo la huyu dada. Unaanza kujiuliza, hivi haya ni mazingaombwe eti? Haya, mkadai mtoto, mkadaije mtoto? Wachawi wanaweza kuhamisha, asikudanganye mtu. Na kila neno lenye pumzi ya Bwana lafaa kwa mafundisho. Biblia inasema hivi, Biblia inazungumza kwa habari ya Yesu. Yesu akachukuliwa akapandishwa mpaka juu ya kilima, akawekwa juu. Ilikuwa inatufundisha hata kama ukiwa umeokoka unaweza kuchukuliwa mikono ukizubaa. Hebu sema amen. Inaweza kuchukuliwa nini? Mikono. Mikono. Dalili ya kuchukuliwa mikono, maisha huwa yanaenda yana hatua. Hebu sema amen. Kijeba, maisha huwa yanaenda na nini? Yana hatua. Ukiona chumba kimoja hata hujafikia stage ya kukikata kuweka pazia, maisha miaka 10 umefungwa. Hebu sema amen. Inabidi maisha baada ya muda una chumba kimoja, unakikata pazia, kinakuwa chumba kimoja, lakini ndani vinakuwa vyumba vingapi jamani? Viwili. Ni hatua hiyo. We kataa sasa, kataa na una mandoto gorofa. Lije. Maisha yanaanza hatua. Kwa nini? Hatua. Unakata chumba kimoja, chumba kinajaa. Kikijaa baadaye unasema bwana, naongeza chumba cha pili. Unaongeza chumba cha pili. Baada ya muda miaka inapita 5, 6, 7, unaongeza chumba kingine tena. Baadaye una familia, watoto unao. Kuna mwingine unaona watoto mitoto mizima. Hii ni kufungwa huko. Hebu sema amen.
Leo asubuhi nimeamka na kukuta vitoto eti vyote vya kiume eti vinasema tufanye kama wanavyofanyaga baba na mama. Mpaka nikajiuliza, yaani baba unalala hapo hapo, watoto hapo hapo, na wewe ushituki hapo hapo, vitu vyote vinafanya hapo hapo, vitoto vinaona hapo hapo, na wewe unasema raba baba, raba baba baba, umefungwa wewe. Kitoto yani kitoto tena cha kiume. Tucheze kama anavyotaka baba na mama. Nikasema ngoja nichukue maji nikaoge. Nikachukua maji, sina hata mpango wa kuoga. Nikaviangalia, tufanye kama anavyofanya baba, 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 baba. Yule mtoto bahati kale katoto kamoja kadogo kabisa kakalala chini, yule wa kiume sio akafanya nini unapojua. Nikajiuliza kamepatia wapi? Kamejulia wapi? Kumbe ni baba amecheleweshwa. Wanangu, hatukatae kucheleweshwa. Hebu sema nakataa kwa jina la Yesu. Hebu sema nakataa kwa jina la Yesu. Unaweza tunasumbuka na vitoto kanisani, vinabebana bebana, vinashikana mzee, unajiuliza kumbe kina matabia yako, yani kimebeba matabia yako ya ajabu ajabu, yani umekuja nayo hapa, unakuta mbona na katoto kana tabia wenzake nyuma, unajiuliza kanataka nini? Kumbe kwa sababu yako wewe unatakiwa uanze kubadilika. Nasema badilika, Mungu akupe ongezeko, badilika. Leo watoto kwenye njia iliyo njema. Nasema leo watoto pambana. Haleluya. Ukimwona mtu ananunua ujue nimempasua, na baadaye huyo mwangalie ni nani huyo, asije kunisalimia baadaye, asije akaja na dawa. Haleluya. Ukimwona mtu amenunua, Mungu mwana baba anahubiria kile chumba changu, nasema hivi na kutia hasira, hama na kutia hasira, jenga na kutia hasira, nunua kiwanja na kutia hasira, na kukera, yaani nunua na kukera, nunua na kukera, unafundisha watoto tabia mbaya. Haleluya. Ambaye aitikia amina, huyo ndo anafundisha watoto tabia mbaya. Mwangalie mwenzio, wewe unaitikia au huitikii? Kimya, unajiuliza kwa nini? Kumbe ndo yeye. Hebu sema ndo yeye. Kimya leo anajua. Nikwambie, hebu sema amen. Wale watoto wanameza vitu kwa kuangalia kama hujui. Yaani wanaangalia nini kinaendelea, nini kinaendelea, nini kinaendelea. Mungu akubariki, uongeze chumba kingine, unakaambia kalale kule. Ndivyo inavyotakiwa. Ndio maisha yanaenda yana hatua. Unaweza kuwa mlokole ila ukawa umefungwa, hubadilishi nyumba miaka yote, ikidondoka ndii unawahi na miti, unaweka mti. Sisemi ni vibaya, mwambie mwenzio sio vibaya. Unaweka mti, unawahi mti, alafu unaanza tena kujenga. Na una hela. Hivi unajua kuna mtu ana hela? Kuna mtu ana milioni 2 ila nyumba hamalizi kujenga mpaka leo. Yaani nyumba anaiedit, yaani kinachoeditiwa nyumba inadondoka, paa liko pale pale yani. Inadondoka msimu huu unajenga tena. Inadondoka msimu huu unajenga, unaweka miti tena. Unaona miaka yote unashika milioni 3, milioni 4, milioni 5 hujengi. Umefungwa. Uninunie usinunulie, umefungwa. Yaani ucheke usicheke, umefungwa. Inabidi leo upate hasira ya kuinuka, na ukisema nainuka, unainuka kweli kweli kwa jina la Yesu. Ukisema nainuka naenda kwenye biashara, unaenda kwenye biashara kweli kweli, hakuna atakayekudondosha. Hebu sema hakuna atakayenidondosha. Haya maneno unaweza kuona kama ni ya kawaida, lakini tayari kuna jambo limeshatokea. Hebu sema amen. Tutaenda sasa leo kukataa magonjwa yote. Yule pepo aliyekaa ndani, anayekucontrol, huyo ndo tunayemtafuta leo, anayesababisha uumwe kichwa, anayekusababisha uchukie watu. Kuna mtu tu unachukia tu watu. Amen. Yaani kidogo tu umefura. Mwingine tu lina yani mwingine mume wako tu utaketa kuongea naye, akitokea umesala yani mpaka mnajiuliza kwa nini? Kumbe dalili, yani kuna kitu liko ndani linakwambia haya, nuna. Na kuna mwingine uko hapa wakati wa uponyaji, kuna watu tu itakuita nje. Yaani wachawi wanajua tu, Emma anakaribia kupokea uponyaji. Anaitwa nani? Emma Sekiga wa Samueli. Wanamuita aya, Emma, kiumbe aliyekaa ndani yako, muamshe huyu mtu aje chooni. Unapata hujanywa maji, ile unashangaa ibada inaendelea, unasikia tu mtu chooni.
Umeitwa, umeambiwa oya, inuka, muda wa uponyaji umefika, ila wewe unaondoshwa mapema kabisa. Nikwambie hivi, unajua hatujuaji siku ya uponyaji ni lini. Kuna mtu mwingine ninapoongea hapa ameshapokea uponyaji kama uelewi. Hivi unajua kuna mtu mwingine ninapoongea tu, kuna mwingine akiitikia amina, mzigo alionao unafyatuka pale pale. Kuna mwingine mpaka aombewe, kuna mwingine mpaka itokee neema ile ya baraka. Yaani ikipanda neema ya baraka ndani yako inastawi kwa jina la Yesu. Hebu sema amen. Ila mpaka pale unakuta tunaposikiliza ibada hapa, kuna wengine tunapokea kwa namna ya tofauti tofauti. Wengine wanapokea kwa namna ya kuhubiri, kuhudumu. Wengine wahubiri, mhubiri akisimama anapospeech, mtu unafunguka mwenyewe, unasikia kuna kitu kinaingia ndani yako, ndio kweli, ndio kweli. Kuna wengine hatuna mapepo, ila tu tumefungwa ufahamu. Basi kanuni za biashara tunazo, kanuni kila kitu, fedha tunazo ndani, ila hatuna jambo tunalolifanya hata limoja, hata kimoja. Ngoja nikwambie mwanangu, hebu sema amen. Hivi unajua ukitaka kujenga, ngoja niwape kitu ambacho mimi nakifanyaga. Hata kanisani hapa nikitaka kujenga, naweza kuwashirikisha watu kadhaa. Nikawaambia hivi, tunataka tujenge nyumba ya Mungu. Wataitikia? Ndio baba. Lakini moyoni mwangu najua ndio baba, ila sipo nao. Yaani najua hawa kuna muda kuna watatu wanne watakimbia, kuna wengine nitajenga nao. Ndivyo ninavyojua. Nataka hii kanuni uishike hata wewe kwenye ndoa. Unaweza kusema na mume wako tujenge, akakwambia kama Mungu aishi, mwaka huu tunajenga jengo. Hamjengi. Ukimwachia kichwani eti ameapa baba. Baba amelamba mpaka mchanga. Baba amesema tunajenga, hamjengi. Ng'o. Mwambie mwenzio ng'o. Mpaka wewe uamke mwenyewe. Sisi tumeelewana? Unaondoka umepata kahela kidogo, unaenda unamwaga tu tofali pale. Baadaye anajishtukia mwenyewe. Aha. Nikamwage tofali eti anaye anakuja. Ukiwategemea hawajengi. Utapiga majeshi mwanangu, unahitaji akili tu kujiongeza mwenyewe. Wanaume wa sasa hivi tunajijua wenyewe. Kizazi cha chipsi tunajijua wenyewe. Haleluya. Hawajengi mpaka uanze kujiongeza mwenyewe. Sisi tumeelewana? Umenielewa kweli? Unajua na mashaka nayo mpaka nikuwekee mkono kwanza ndio nione kama kweli umenielewa Lisa. Kwa sababu inabidi wewe mwenyewe uanze kuinuka mwenyewe, unaenda mwenyewe, unafanya tu basi utaratibu mwenyewe, hapo ndo unajenga. Lakini ukisema hivi najenga, tunajenga, hamjengi. Kwa mfano hata hapa kwenye kujenga hapa mpaka hapa niliamuaga tu kulifumua. Kuna watu mlijua, mkashangaa tu fundi gongo gongo dingili dingili, vunja lote likajengwa hivi. Ni kwa sababu kuna mtu mmoja mwenye maamuzi ya kuforce. Hakuna chochote utakachokipata mpaka kuna mmoja awe ameforce. Mimi huwa naamini hivi, kanisani hivi tunaweza kuwa wengi, ila anayenielewa wanaweza kuwa wawili. Huwa naamini hivi. Yule wewe ambaye Mungu nimesema na wewe, Mungu akutie nguvu ujenge. Kuna mwingine ambaye yani ashafungua tayari, yani baba anatuchukulia sisi mlenda mlenda tupambane eti. Endelea. Wewe endelea tu. Ninaposema hapa kuna mtu anainuka mwenyewe, anajijua, anaanza kwenda, anajua natakiwa nijenge, na mwaga mchanga mwenyewe, nafanya kila kitu mwenyewe. Ngoja nikupe kisa kimoja. Kuna baba mmoja alikuwa na mke wake. Alimwambia mke wake, akampa akaunti ya benki, akamwambia chukua akaunti ya benki, tunza. Yule mama wakanunuaga kiwanja, ikapita kama miaka 5, kiwanja wamenunua kiwanja, wamekitelekeza, hakijengwi. Miaka 2 imepita. Kwenye hii miaka 5, miaka 2 bila kujenga kile kiwanja kimekaa. Wanapanga nyumba. Na Dar es Salaam kupanga nyumba yenye vyumba, nyumba nzima ni gharama kweli. Wamepanga ile nyumba, wamekaa muda wa kutosha. Yule mama ana akaunti ile ya benki. Siku moja akaona, mbona nikaangalia tu kwenye akaunti kuna shilingi ngapi? Kufika kwenye akaunti kuchungulia fedha zilizopo ndani mule, akazikuta fedha ziko za kutosha. Akasema hizi fedha zinatosha kujenga nyumba, tutoke kwenye upangaji.
Yule mama akachukua zile fedha bila mume wake kujua. Akaenda akaanza kujenga, kaanza kuweka mafundi. Weka mafundi kwenye kiwanja hicho kitelekeza. Jenga weka mafundi, jenga hivi, nyumba imejengwa. Ikajengwa, gorofa la kwanza limekamilika. Gorofa kukamilika linatumia muda. La pili, nyumba ya pili, weka store, weka nini, bado hajamalizia, anajenga. Yule baba siku moja akasema, mke wangu, nataka kubadilisha matairi ya gari, nipe hela. Nataka nibadilishe, yani ana parking za gari ziko pale za kutosha. Anamwambia nataka nibadilishe tairi zote za gari. Tairi moja kubadilisha gari moja lina gharimu zaidi ya mamilioni kubadilisha. Kwa sababu tairi lina fedha. Akasema na gari ziko kama 4. Anataka, anamwambia nipe hela. Mke wake anamzungusha tu. Nipe zile hela. Nipe zile hela. Baadaye mwanaume akasala, imepita kama miezi miwili. Anaomba hela, yule mama hatoi hela. Baadaye yule mama akamwambia, yule baba akasema kama umetumia hela utanijua na kufukuza leo, na tumeishia hapa kuanzia leo hii. Leo usiponipa fedha tunamaliza biashara. Kwenye akaunti kumbe kuna hela za kutosha. Yule mama anashindwa kutoa shilingi milioni 5 kwa ajili ya kununua matairi. Zote zipo kwa mafundi, nyumba inajengwa. Baadaye yule mama akamwambia, baba akamwambia beba vyote nikupeleke kijijini kwetu. Beba! Vikabebwa vitu vyake vyote. Anapelekwa kijijini, anamwambia mume wangu, kabla hatujaenda, hebu twende kwanza kwenye kile kiwanja ambacho tulinunuaga miaka ile. Akamwambia, kiwanja gani? Kile cha miaka ile. Hebu twende. Tunaenda kwa ajili ya kugawana eti. Twende, mimi nitachukua kile. Yule baba anafika pale, anashangaa mke wake anaitwa, boss, umefika? Anashangaa hii nyumba imejengwa lini? Hii nyumba imejengwa lini? Alipomwangalia akasema, kuanzia leo mke wangu nimekuheshimu, na kuanzia leo sitakuuliza chochote, na ninakuongezea mtaji tena, hii nyumba uimalizie na wiki ijayo tuhamie. Ina maana huyo baba asingejenga. Sisi tumeelewana? Lazima kuwe kuna akili kichwani. Anazo yeye hela. Wewe unamjua mume wako kabisa anarukaga rukaga, unampa hela. Acha nisiseme, niache. Yaani zile Lisa akanirushia mawe. Wewe unamjua kabisa, unampa hela. Hebu sema amen. Usimpe hela, mwambie mwenzio usimpe hela. Tusianze mambo mengi, maombi, maombi, mambo maombi, usimpe hela kama unajua akili hazipo vizuri. Unazihifadhi zingine, unazihifadhi. Hebu sema amen. Ngoja nikwambie kitu kimoja. Tuna mama yule pale anasinzia sinzia. Mama nani? Mama nani? Mama Sara, Mama Sara. Mama nani huyo? Mtusi. Mama Sara, yes, Mama Sara. Mama Sara huyu ana nyumba yake mwenyewe binafsi. Mpigie makofi. Na ni mwanamke. Sijui nyumba alinunua sijui milioni 7, sijui milioni 3, sijui milioni 4, lakini ni mama yuko peke yake na anauza maziwa. Ananunua jumba hilo. Ina maana hivi ungekuwa anamtegemea tu mume wake, mume wangu leta hela, akajenga mwenyewe. Hebu sema amen. Zile zama za kuwezeshwa ndo uweze zishapita. Jiwezeshe mwenyewe. Hebu sema amen. Jiwezeshe nini? Mwenyewe. Sasa kuna matukio yanaweza yakapangwa. Mtu unaweza kuwa kwenye mahusiano, ila mtu uliye naye amebeba mauti yako wewe bila wewe kujua. Inaweza kuwa hivi. Unaweza kuingia kwenye mtu na mahusiano yaliyo mazuri kabisa, ila kumbe ndani yake akaja kukutana na mwanamke mwingine akaleta magonjwa ndani, ikawa mwisho wako. Na hivi vitu vinaweza kuwa vimeshaandaliwa rohoni tayari. Kuna vijana unaweza ukakuta wengi tu tumeshaandaliwa. Kwa mfano, unaweza kuwa kijana hapa ukasema bwana mimi niko salama. Nikwambie hauko salama. Inategemea una Mungu. Hebu sema amen. Nina mtu mmoja tulikuwa tunafanya naye kazi. Siku hiyo tumetoka tukamwambia bwana hebu, akapanda gari akarudi. Akamwambia tuende mweke nguzo za umeme mziweke kwenye gari. Wameziweka kwenye gari nguzo za umeme. Gari linaondoka, nguzo moja inachomoka kutoka juu, inamgonga anakufa pale pale. Ina maana na alikuwa na ndoto. Ndio maana tunapokuja kwenye hii semina tunamuomba Mungu atuepushe. Amen. Unaweza kuwa na mipango mingi kichwani, ila kumbe wenzio wameshaandaa tayari, mwisho wako ni hapa. Yaani wanajua uza vitenge unavyouza, uza nsansa unavyouza, tembea hoteli zote unavyotembea, mwisho mstari huu huvuki. Na akiteba fanya vyote huvuki hapo.
Na umekaa tu na Hamisi. Kifo. Mmekaa tu na Hamisi hapo, twende tushuti. Kumbe kuzimu tayari ishawaangalia. Mpaka muda wa ibada, twende tushuti. Kumbe kuzimu inasema tu, haya inukeni mkashuti. Mnapewa tu vihisia vya ajabu mkashuti muda wa ibada. Kumbe kuna mauti inaweza kuwa tayari imeshaandaliwa bila wewe hata kujua. Ndio maana tunapokuja hapa, tunapokesha, tunapoomba, kuna baadhi ya mambo Mungu anatuepusha nayo. Kuna ajali Mungu anatuepusha nazo. Kuna watu hawapendi wewe unavyoishi na wamepanga kabisa, yaani kwamba wewe maisha yako yatakuwa hivi na hivi na hivi, tumeshayaandaa tayari. Angalia maisha ya Yesu yameandaliwa, ila Yesu aliepushwa. Aliepushwaje? Kwa kuota ndoto. Baba yake akaota ndoto. Wewe ukiota ndoto tatizo unakataaga. Nimeota ndoto, nimeota tu mimi ng'ombe wawili wananikimbiza. Sasa hao ng'ombe, mimi ng'ombe ana maana gani? Ng'ombe tu si ng'ombe tu, ng'ombe si wakula tu. Wakula eh? Mizimu ile wakula eh? Eti mizimu tu ni ya kula, inasema tu tayari wewe. Iko hivi. Unaota unakimbizwa na ng'ombe. Ukiamka usiku, yaani nikwambie hivi, unajua ulokole ni kama yani inabidi uwe ile mlokole unatakiwa uwe na kuna akili fulani kama ya uganga uganga pale ndani yako. Sisi tumeelewana? Yaani kuna ndoto unaiota, unaota unakimbizwa na nyoka anakaribia kung'ate. Huyo hapo anakung'ata, unainuka. Alafu ukiinuka unasema ni ndoto tu, wacha nilale. Umejiachia wewe. Kuna mtu anajua tu tayari nilitumia sura ya nyoka, kwa hiyo namsubiria tu alale ili nimuingizie ugonjwa. Hivi unajua uking'atwa na nyoka kuna ugonjwa unaingia ndani yako wa aina yoyote. Unaona mwili ukawa hauna nguvu, yaani wewe ukikaa umechoka, miguu inawaka moto, kichwa kinauma, kifafa kinaingia. Mungu anajiuliza kwa nini? Kumbe nyoka yule alikukimbiza. Unapoamka naona kuwa wa kiroho. Uone wachawi, mtu mwenye imani za kishirikina akiota ndoto utashangaa anainuka anasema wananichezea eh? Na wewe vile vile ukiota nyoka anakukimbiza, ukiinuka wewe usianze kusema sasa wananichezea eh? Waambie hivi, unainuka tu unasema ulivaa sura ya nyoka ila mimi nakujua wewe. Hebu sema amen. Utasema tu mimi nafanya nini? Nakujua. Tunakuja kupata uthibitisho. Herode akawaambia nendeni mkienda mkiulizia habari zake. Kale katakakokuja ka kwanza kukuulizia habari zako, unaendeleaje? Ile simu ya kwanza ya asubuhi inatoka kijijini, ndo mchawi mwenyewe. Sisi tumeelewana? Ile umeota ndoto ukasema nimeshakuona, endelea, afu unalala. Unashangaa asubuhi na mapema, unashangaa mama mkwe huyo. Unasemaje? Unaendeleaje? Usiku wa jana maisha yenu na mume wako yanaendeleaje? Unajiuliza, una compare ndoto na hii, unaendeleaje? Ina maana gani? Yaani unataka unajiuliza ina maana gani? Kwa sababu wanangu, kuna wengine tumeolewa mahali ambapo mama wakwe hawatupendi. Hilo jambo ni lili kabisa, sio la kuficha. Kuolewa kwenyewe kukaa ni vita. Alafu unadhania patakuwa shwari. Hapata kuwa shwari. Matukio yatakuwa yanapangwa kila siku. Yaani yameshapangwa hata ya mwakani tayari. Ndio tunayatengua leo kwa jina la Yesu. Hebu sema kwa jina la Yesu, ninaagiza matukio yote yaliyoandaliwa mwisho wa mwaka huu ninayateketeza kwa damu ya Yesu. Hebu sema nateketeza kwa jina la Yesu, naachia moto matukio yote hayatanipata kwa jina la Yesu. Hebu kila mtu omba mahali hapo hapo ulipo. Shatetetetetetepa imandoka pa shendere baba ndoka pa imandoka pa shetetete pa shataka pa. Naachilia moto yale matukio yote kwa damu ya Yesu. Naachilia moto yale matukio yote kwa jina la Yesu. Matukio yote ya kichawi na yateketeza kwa damu ya Yesu. Yale matukio niliyoandaliwa, ile mikosi niliyoandaliwa kwa jina la Yesu, naachia moto, naachia moto. Hebu omba kwa damu ya Yesu. Ikatetetetete pa ya pa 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 ndoka pa. Naachia moto kwa jina la Yesu. Fire! Yale matukio ya kichawi yaliyoandaliwa, niliyowekewa na agiza, nimewekewa na shangazi, nimewekewa na yeyote ili yanipate mwisho wa mwaka huu, na agiza hayatanipata kwa jina la Yesu. Naachia moto. Hebu omba kwa dakika chache, hebu omba kwa dakika chache.
Kataa matukio yote kwa jina la Yesu. Yale matukio yote ya kichawi yaliyoandaliwa, yale matukio yote ya kiganga yaliyoandaliwa, kwa mwanangu, naye ateketeza. Hebu teketeza, hebu teketeza, hebu omba, kila mtu omba. Nakataa yale matukio yote, nakataa kwa jina la Yesu, nakataa kwa damu ya Yesu, nakataa, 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 sitakufa. Nachukua langu kwenye yale matukio ya mwisho, matukio ya vifo, nachoma jela yako mwanangu, nasema chomoka, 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 chomoka. Imando, imanda, yemanda, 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 wote walioniandalia, wote walioniandalia, wote walioniandalia kwa damu ya Yesu. Rebaka pashetekepa, imandoka pashendekepa, imandoka pashendekepa, imanda, yamanda, yemanda, yemanda. Hebu omba, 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 endelea kuomba, paza sauti zaidi hapo, paza sauti zaidi hapo, achilia moto, achilia moto, kataa mwanangu, kataa. Wewe sema sitakufa tu, wewe kataa, sema nitajenga, kataa. Geuza matukio hayo yote, nasema geuza, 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 geuza. Rema kapashetekepa, rima no kapashetekepa, rima kapashetekepa, rima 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 soda yamana na watafuna wale wachawi waliojipanga mwisho wa mwaka, na watafuna wale waganga waliojipanga mwisho wa mwaka ili wachukue nyota yangu. Nasema hawatachukua kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Nasema hawatachukua kwa jina la Yesu. Hebu kataa, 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 kataa kwa jina la Yesu. Reba kapashetekepa, imandoka pashetetekepa, imandoka pashetetekepa, imandoka pashetetete, imandoka pashetetekepa, imandoka pashetete, rema kapa, imandoka pashetete, rema.